You give me love, oh nana. You give me hope, oh nana. You give me everything, everything, everything I want.
Yes, unaambiwa bwana, Kigoma mwisho wa leli. Wasanii wakali wameendelea kuibuka kutokea huko Kigoma. Inaonekana Kigoma bwana ni sehemu ambayo imeendelea kuibua vipaji vingi sana. Of course kuna uwezekano asilimia kubwa ya wananchi wa Kigoma wamekuwa na vipaji vikubwa sana, kama ambavyo tulikuwa tumeona ama tunafahamu siku zote kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa Kigoma. Basi unaambiwa sio Diamond Platnumz pekee ambaye anaiwakilisha vizuri Kigoma. Of course hapa tuko na Savior Brothers. Hawa ni wasanii, by the way ni ndugu hawa, ni kaka na kaka na dogo. Hawa watu bwana wamekuwa wakifanya vizuri sana katika mziki wa gospel kwa sasa. Wanaiwakilisha Tanzania pamoja na Kigoma. Of course wanaiwakilisha Tanzania, lakini pia wanawakilisha vizuri mkoa wa Kigoma huko Hawa watu bwana wako nje na wanafanya vizuri sana katika mziki wa gospel kutokea huko
Nchini Canada. nchini Canada.
By the way, wakiwa wawili wanaitwa Savior Brothers, lakini akiwa mmoja huu jamaa yeye anaitwa MB Shobi. Ni hivyo hivyo, hilo ndilo jina ambalo amekuwa akilitumia huko Instagram kama MB Shobi. Ukiandika hivyo unaweza ukamfollow, lakini pia ukienda YouTube andika MB Shobi Official. Hili ndilo jina ambalo ukiliandika huko YouTube utapata kazi zake zote. By the way, pia kazi ambazo amezifanya na ndugu yake kama kundi fulani hivi Savior Brothers, pia utazipata kwenye YouTube channel yenye jina hilo la MB Shobi. Tumezoea kuona vijana wengi wa Kitanzania wanapoingia kwenye mziki, basi moja kwa moja wao wanabezi na mziki wa Bongo Flava, rap na miziki mingine ya kidunia zaidi, lakini kwa hawa bwana wao wameamua wasimame upande wa gospel, na kama mnavyoona wamekuwa wakifanya vizuri sana kama Savior Brothers, lakini pia mara moja moja kila mtu anasimama kwa upande wake. Sasa huyu jamaa kibonge yeye anaitwa MB Shobi. Hili ndilo jina ambalo analitumia huko Instagram. Ukitaka kumpata Instagram basi wewe andika MB Shobi. Lakini pia chini hapa kwenye description na kuwekea link ya kazi zao ambazo zinafanya vizuri sana huko YouTube, lakini pia nitakuwekea link ya akaunti yao ya Instagram ili uweze kuwatembelea. Lakini nachoweza kukuambia ni kwamba hebu tuwafuatilie hawa watu na tujaribu kuwasapoti, kwa sababu wanatumia nguvu kubwa sana, lakini pia wako nje, lakini wanaendelea kuiwakilisha vizuri sana Tanzania. Lakini pia Kigoma bwana, Kigoma siwezi kuacha kuitaja. Kigoma inaendelea kupeperusha bendera, yani wanaipeperusha vizuri sana Kigoma wakiwa huko nje, of course ni nje mataifa ya wenzetu huko. Sasa unachotakiwa kukifanya ni kwamba hebu wasapoti hawa watu Savior Brothers, nenda YouTube angalia kazi zao, nenda Instagram, nenda ukawafollow huko. Lakini pia kaa mkao wa kula, kuna kazi mpya ambayo wanatarajia kuiachia hivi karibuni. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel yao ili wanapoachia kazi mpya basi uwe wa kwanza kuipata.